Natamani Mbogwe watokee wakina Bwana Samatta. Natamani Mbogwe iwe ya mfano kwenye sekta hii ya michezo. Kwa hiyo mimi nawaombea sana, maana kila mmoja ana malengo yake kwenye akili yake. Kila binadamu aliyekamilika anakuwaga na malengo yake. Kwa hiyo Mungu awasaidie na awabariki sana. Kukutana na watoto hawajui kusoma wala kuandika ukaanza kuishi naye, mimi nasemaga ni kazi kulikoni hata kuliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuujua mpira. Chezeni. Mnaye mbunge ambaye anapenda mpira, mnaye mbunge ambaye huwa anawekeza fedha zake kwenye mambo ya mpira, mnaye mbunge ambaye ana kiwanja chake tayari cha mpira wa miguu. Kwa maana hiyo, walimu mimi wakileta ripoti nzuri kwenu kwamba huyu mwanafunzi anacheza vizuri, anafanya vizuri, ana heshima, anamheshimu kila mtu, mimi nitawasapoti 100%. Kila mwaka nitakuwa natoa milioni 10 10 kwa ajili ya michezo. Mwaka jana nilitumia milioni 5, mwaka huu nimetumia milioni 10. Sasa kazi kwenu, na ninataka nikuahidi mwalimu, afisa elimu, sijui ameenda wapi, hili zoezi litakuwa endelevu kwangu.
Asante sana.
Kabla sijatumbuliwa kuwa mbunge, nitakuwa kila mwaka natoa mpira mmoja mmoja kila shule.
Na sisi hatutakutumbua, tutakupa tena kula za kishindo.
Lakini nitaenda nikaangalie vizuri katika vifaa nilivyo navyo hivi vya michezo, maana nilikuwa nimevilenga kwenye timu hizi za watu wazima. Nitaangalia timu ambazo hazijasajiliwa, ambazo hazijitambui, nitapita mashuleni kutoa tena jezi. Nitakuwa hapa kwa muda wa siku ngapi mwalimu? Siku 2. Nitakuwa hapa kwa muda wa siku 4. Hebu nawaomba sasa mjitume, na wale wengine ambao hamjuijui kulicheza boli, mjitahidi kujifundisha. Sawa sawa ndugu zanguni. Tunaposema furaha na ajira, ina maana lazima kuanzia wewe mwenyewe ujitume ili kusudi uweze kuipata hiyo furaha na nini? Na ajira. Michezo.
Jumla ya wanamichezo tunaotegemea kubaki nao hapa ni wanamichezo 122 ambao watakuwa kambini kwa muda wa siku 5, na baada ya hapo tutafanya mchujo wa mwisho na kubakiwa na wanamichezo 120 ambao wataiwakilisha wilaya kwenye mashindano ya mkoa. Hii ikijumlisha walimu wao 11 watakaokuwa na timu hii na viongozi watano kutoka halmashauri hii, sisi zetu zote. Lakini pia michezo hii imetuimarishia taaluma. Kihistoria, Mheshimiwa Mbunge, wilaya ya Mbogwe imeanza kushiriki UMISETA mwaka 2014 ikiwa wilaya mpya baada ya kugawanywa kutoka Bukombe. Na katika miaka yote hiyo sisi tulikuwa wanyonge sana. Ila mwaka jana tuliondoa unyonge baada ya kukaa na vijana wetu kwa muda mrefu. Na katika michezo yetu tulioshiriki mwaka jana katika ngazi ya mkoa tulikuwa washindi wa jumla namba 2 katika halmashauri 6. Mheshimiwa Mbunge, kwa bidii zako, kwa mapenzi yako ambayo umenionyesha, mambo mengine tunaweza tukasema, lakini yale makubwa zaidi ambayo tunaweza tukasema hapa, kwa support kubwa unayotupatia sisi tunakuahidi kwamba tunapokwenda sasa hivi, mwaka jana tulikuwa washindi wa pili, lakini vijana hawa tutahakikisha kwamba tumekaa nao vizuri kambini, tumewafundisha vizuri nini wanatakiwa kwenda kufanya kule, na tuna uhakika kabisa kwamba tutarudi na vikombe vingi kuliko tulivyo mwaka huu.
Tumeshukuru kwa wale wadau ambao wametusaidia akiwemo mbunge wetu, ametuletea mipira, tunamshukuru sana. Lakini tunazo changamoto nyingi ambazo kwa sisi tunahitaji msaada kutoka kwa wadau wa michezo. Kwa mfano, kwa swala la viwanja vya michezo, tunapata changamoto. Viwanja vilivyoko huku ngazi ya chini ni viwanja ambavyo tumevizoea ndio, lakini tukifika ngazi za juu, kwa mfano taifa huko, tunakutana na viwanja ambavyo ni vya kiwango, vimeboreshwa vizuri, ambavyo ni tofauti na tulivyozoea. Kwa hiyo vinatupa changamoto kwa sisi wachezaji. Kwa hiyo tunaomba wadau wa michezo na wengine wote wanaopenda tucheze na tuendeleze vipaji vyetu, watusaidie katika kuboresha viwanja na vifaa vingine vya mazoezi ambavyo tunavihitaji.